Nimepewa salamu na Tim Wanyonyi. Eh? Unajua Didmus ameongea pale, mkampigia makofi, mkacheka. Na mara ya mwisho ametoroka, naona mnakimbiza kama swara. Si ametoroka? Si ametoroka? Alitaka tu watu apike na wao picha wakimuescort. Fika pale ametoroka, amewacha. Mimi nilisema niko na kitu niwapee, mpelekee watoto mwanunulie nyama nyumbani.
Yes.
Harambee! Nikasema mwende mnunulie watoto sukari na wazee nyumbani. Na timu aliwasalamia na akasema anakuja hapa kutembea hapa. Harambee!
Wanyonyi.
Sisi na munisikie vizuri.
Nyamaza, nyamaza tu.
Kwa Didmus ndio kupita kura. Ma MCA wako 65 na ma MCA 63 wana support Tim Wanyonyi. Eh? Aya, wabunge tuko 9. Wabunge 8 tuna support Tim Wanyonyi. Na nyinyi mnatanganywa na Didmus ati akiongea hapa ati yeye sijui ni Haramu yeye. Basi. Harambee! Nyamaza msikie.
Tulia, tulia.
Mnanisikia sawa sawa? Kabla kuchapanga, mimi nataka mchange nia yenyu. Tunataka hata msupport akuwe governor next time.
Sabuni yako, sabuni yako.
Harambee! Mnasikia hiyo?
Eh.
Haya, nyamaza.
Ah, tulia tu.
Kaunti iwe rotational, iwe inasunguka. Ikitoka Kimilili inaenda constituency nyingine. Ikitoka hiyo constituency kama imekuwa Mount Elgon, next time inaenda Tongaren. Tunataka ikitoka Tongaren next time inaenda Sirisia. Lakini hatuwezi kusema ya kwamba tutapea Didmus na tumepea Lusaka miaka 10, atupeleke tena miaka 10 Kimilili. Hapana. Hapana. Hata nyinyi wamama walizaa. Iko vijana hapa, iko vijana kwa hii mlima wanaweza kuwa gavana, lakini hatuwezi peleka mahali moja miaka 20, hatuwezi. Na ndio sisi watu ya huko chini tumeamua ya kwamba hii leadership this time inaenda Kanduyi kwa Tim Wanyonyi, na ikitoka hapo, Mungu akitupea uzima, tunataka ikuje mlima Elgon. Itakuwa ni awamu ya Mount Elgon, na sote hata watu ya chini lazima tusapoti mlima. Akanipea kitu nimebeba, niko nayo hapo kwa hii gari. Baada ya hapa nataka nione laini mrefu ya wamama paka kwa hiyo gari.